Kila siku mamake alimwagia tindikali usoni kisha akamfunga kwenye keji ili watu wanunue tiketi na kuja kumtazama kama kiumbe cha ajabu. Hali hiyo iliendelea kwa miaka 10. Baada ya muda mvulana alizolea sura yake mbaya na ya kutisha. Lakini siku moja alipokuwa shambani alikutana na msichana mdogo aliyekuwa akichuma tufaa. Mvulana alimsaidia kuvuna tufaa, lakini msichana alipomuona vizuri aliogopa sana na karibu azimie. Tukio hilo lilivunja moyo mvulana kabisa. Ndipo akaamua kubadilisha maisha yake. Alienda peke yake katika hospitali ya upasuaji wa plastiki. Alipovua maski yake, daktari alishtuka sana kuona uso wake uliungua vibaya. Mvulana alimweleza daktari hadithi ya jinsi mama yake alivyochangia kumharibu kwa tindikali. Daktari alihuzunika sana kusikia simulizi hilo na akaahidi kwamba atafanya kila awezalo kumrudishia uso wake wa zamani. Hata hivyo, majeraha yake yalikuwa makubwa sana, hivyo alihitaji upasuaji mara tatu. Mvulana hakuweza kusubiri. Siku iliyofuata upasuaji wa kwanza ulifanyika. Kwa mshangao wa madaktari, ndani ya siku moja majeraha yake yalikuwa karibu kupona kabisa. Mvulana akarudi kwa daktari na kusema anataka upasuaji wa pili ufanyike siku hiyo hiyo. Daktari hakuwahi kuona mgonjwa anayepata nafuu haraka hivyo, hivyo akamshauri asubiri siku chache. Lakini mvulana hakukataa kusubiri kwa sababu alitamani sana kurudi kwenye maisha ya kawaida. Hatimaye daktari alikubali kufanya upasuaji wa pili. Baada ya masaa machache tu mvulana akarudi tena hospitalini na kuomba upasuaji wa tatu ambao ungekuwa wa mwisho. Madaktari walishangazwa sana na jinsi mwili wake ulivyopona haraka. Mvulana akawaambia, kama mkifanya upasuaji wangu wa mwisho nitawaambia siri ya kwa nini napona haraka hivyo. Ili kujua ukweli, madaktari walikubali kufanya upasuaji wa tatu, lakini mara tu mvulana alipoingia kwenye chumba cha upasuaji, jambo la ajabu lilianza kutokea mwilini mwake. Madaktari walikimbia kuingia ndani kuona kinachoendelea, na walipoliona tukio hilo wote walibaki wameshtuka kwa mshangao mkubwa. Kama umeipenda video hii, like, share na kucomment maoni yako. Umeionaje hii kazi? Kia usisahau kutufollow ThomTV. Asante.